Huduma za usafiri wa majini kati ya Pemba, Unguja na Dar es Salaam zimerejea hii leo baada ya awali kusitishwa na Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar ZMA kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Azam News mapema leo imefika katika bandari ya Zanzibar kujionea hali halisi ya pirika za usafiri jinsi ilivyo, na Mtumwa Saidi anatueleza.
Baada ya kusitishwa kwa shughuli za usafiri wa majini baina ya kisiwa cha Unguja na Dar es Salaam, sasa usafiri huo umeanza kurejea kama kawaida, ambapo leo boti kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar imewasili salama salimini, na hapa abiria wanasubiri usafiri huu kuelekea Dar es Salaam.
Hatimaye leo tumerudi kwenye safari kama kawaida na hali ya bahari imerudi shwari. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunawahamasisha abiria wetu popote walipo kuwa tumerudi kwenye safari kama kawaida na hali ya bahari iko vizuri sana.
Wananchi wamepongeza juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba wanalinda maisha yao pamoja na usalama wao, kwani wangeweza kuruhusu siku mbili hizo boti kuelekea Dar es Salaam, hali yoyote ingeweza kutokezea. Hivyo wamesifu juhudi hizo na pia wameitaka serikali kuongeza juhudi za kutangaza kila wanapohisi mabadiliko ya hewa yanatokea hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.